Asubuhi. Salama. Chilipamwao. Ndugu wajumbe, asanteni kwa wale wote ambao walikuwa wanashiriki nasi kutupa taarifa pindi panapotokea sherehe au maafa, kutupigia simu kwamba huko sehemu fulani wanahitaji maturubai. Tunashukuru kwa umoja wenu na kwa wale wote walikuwa pamoja na sisi kwa kipindi chote, asanteni na Mungu awabariki.
Habari ya asubuhi. Habari yote Chilipamwao. Tunashukuru wote kwa ushirikiano wenu wote. Katika kamati yetu hii yote ya maturubai, kwa sisi tunaoenda pamoja. Mungu awabariki sana.
Habari za asubuhi. Wakubwa, wakubwa, shikamooni. Mimi kwa majina naitwa Gabriel Ambangile Mwambije, na mimi pia nilikuwa ni mjumbe katika kamati ya maturubai. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Kwa namna moja ama nyingine, niseme tu tunawashukuru sana sana. Tumemaliza muda wetu, sisi tunaondoka, uchaguzi unafanyika. Kwa elini jamani, tunawashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Emmanuel Kasim Maenge. Lakini kabla yote napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotufikisha hadi siku ya leo. Na nyie huko wajumbe tunawashukuru kwa ushirikiano wenu mpaka siku ya leo hii tarehe 28 mwezi wa 4 2024. Lakini sisi kwa leo nadhani ndio mwisho. Nadhani kama changamoto zilikuwepo tutaomba mtusamee, na wale watakaokuja muweze kuwapa ushirikiano kama mliokuwa mnatupa sisi. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Asante.
Na kamati ya maturubai imemaliza, naomba tukakae.
Washukuru wana wajumbe wote tuliokuwa wote pamoja kwenye kamati ya maafa. Mungu awabariki. Tunajua kuna sehemu tuliwakosea, tunaomba mtusamehe. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa kutupa kibali cha kutufikisha siku ya leo hii Mwenyezi Mungu. Mwingine kwa sisi tulipokosea tunaomba mtusamehe. Kwa tunaishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Martha Schera. Nashukuru kwa ushirikiano wenu. Tunasema kwa herini.
Asante wanachilipamwao. Kwanza niwashukuru sana kwa kuniamini zaidi ya miaka 9 nikiwa nahudumia hii kamati ya Chilipamwao nikiwa kama mwenyekiti wa maafa. Kwanza nawashukuru sana. Kwa majina naitwa Gabriel Company Mwashimanga. Ninawapenda sana Chilipamwao na naendelea kuwapenda na kuwathamini. Muda wangu wa kuhudumia hii nafasi umeshakwisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mimi nina kila sababu jamani ya kuwashukuru kwa ajili ya ushirikiano. Naona kipindi chetu kimepita, kimekwisha. Tunashukuru sana.
Chilipamwao. Napenda kuwashukuru wajumbe wote, lakini pia viongozi waliopita, kauli yao ya kusema sijui ndio kwamba eti kwa elimu nini, uongozi huwa uishaji, na hata kama watapita viongozi wengine ushirikiano bado unatakiwa. Napenda niwaambie kwamba kauli mnazotumia kwamba umeisha kwa elimu, si tuko pamoja. Napenda kuwashukuru kwa ushirikiano wenu.
Wanachilipamwao, habari ya asubuhi. Nashukuru. Nashukuru kwanza kwa kuja kwenye uchaguzi. Nashukuru. Jamani, niwaage. Niwaage kwa kuwa muda wangu umeisha. Muda wangu wa kutumika umeisha. Niwakaribishe wengine. Nashukuru, sina mengi.
Mimi nashukuru kwenye Chilipamwao hii ambapo tulikuwa pamoja kwenye uongozi. Nadhani kwenye uongozi tulikuwa pamoja. Mimi nachoomba nidhamu iendelee. Chilipamwao mpaka tumeifikisha hapa ni nidhamu.
Hata kama uongozi utapita mpya, nidhamu iwe pale pale. Hata kama mimi nitakuwa niko huko niadhibishwe vile vile. Chilipamwao, nadhani wote tunaweza.
Chilipamwao. Kwa majina naitwa Geoffrey Sams Kalangwe, kwa walio wengi mnaniita Msula. Mimi binafsi napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa umoja wenu na ushirikiano wenu kwa pale pote ambapo tulikuwa tumekosea. Sisi ni wanadamu. Leo tunahitimisha kazi yetu ambayo tuliokuwa tumepewa. Nafikiri kikubwa zaidi tuzingatie nidhamu kwa pamoja, kwa sababu kikundi bila nidhamu hatuwezi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Chilipamwao, kwa majina naitwa Fred Mwashilindi, nilikuwa ni katibu wa nidhamu. Nadhani muda wetu umeshafika mwisho, lakini bado tuko pamoja. Tutasukumana na wale viongozi ambao watagombea hiki cheo leo watapata, tutaendelea kushirikiana, kuendeleza kufanya kuitengeneza Chilipamwao iweze kufika mbele. Tunashukuru sana.
Mtunza ofisi yetu, karibu Felista Senya.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Kwa majina naitwa Felista Senye, ndio mshika ufunguo, mtunza ofisi ya Chilipamwao. Nashukuru kwa ushirikiano wenu wote ambao tulikuwa pamoja, mkiwa mkifika kwa wakati. Ndio na bado nipo.
Tiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, uongozi, meza kuu, lakini pia na wanachama, nipende kuwashukuru sana kwa umoja wenu na upendo wenu ambao umetuonyesha tangu tumekuwa kamati ya fedha, na leo hii tunaenda kuachia nafasi kwa kuwa tayari tumeshakitumikia kikundi ndani ya miaka ile ya kikatiba ambayo tulishakubaliana. Kwa leo niwatakie kila laheri katika uchaguzi na niwatakie siku njema yenye mafanikio, kwa sababu leo ni siku ya Jumapili, lakini ni siku ya uchaguzi. Kwa jina naitwa Yohana Levis Simfukwe, lakini pia ni mwanachama wa Chilipamwao. Mungu awabariki.
Shukuru, nadhani zile kamati zote tumezipitia. Tunaingia kwenye viongozi wakuu. Tutaanza na mtunza hazina,
Majina naitwa James Lawi, nilikuwa mtunza hazina wa kikundi cha Chilipamwao na sasa hivi naenda kuachia. Nashukuru sana kwa ushirikiano wenu, nashukuru mmeendelea kuniamini. Mungu awabariki.
katibu msaidizi.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia katika jina la Bwana. Naitwa Monica Mwazembe, katibu msaidizi. Napenda kuwashukuru kwa kipindi chote ambacho nimetumika, lakini pia naomba niombe radhi kwa kipindi hicho nakuwa kama nimerega, na kweli nililega kweli kutokana na mambo ya kibinadamu na changamoto za kimaisha, kuuguriwa na mama pia hata afya yangu pia. Napenda niwashukuru pia, namkaribisha katibu atakayechaguliwa, katibu msaidizi, nitampa ushirikiano. Asante.
Asante. Kwa majina kamili naitwa Tino Jafari Kangala, ambaye nilikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Tunduma Chilipamwao. Mimi kama Tino, mimi kama katibu, napenda niwashukuru sana wanachama wenzangu kwa moyo wa upendo na moyo wa ushirikiano ambao mlinipa siku zote za muda wangu ambao nimetumika katika kikundi hiki. Pia napenda nizishukuru zile kamati ndogo ndogo ambazo tulikuwa tunashirikiana kwa moyo mmoja. Tulikuwa tukiitana vikao vya dharura, tunakuja kwa wakati. Tukiitana imetokea changamoto, tunakuja kwa wakati. Mimi niwashukuruni sana. Mungu ndo anaweza kawalipa. Muendelee na moyo mliokuwa mnajitolea kwangu, pia kwa katibu yule ambaye atakuja naye muungane naye, mshirikiane naye. Maana katibu bila kuwa na wanachama ambao wana moyo wa kujitoa sio katibu. Katibu inatakiwa ashirikiane na wanachama wote kwa moyo mmoja na kwa upendo. Katibu akiwa hana upendo na kikundi hawezi akafanya kazi ya ukatibu kama katibu ya Chilipamwao inavyotakiwa. Katibu inasema inatakiwa ujitoe muda wowote, wakati wowote, unapohitajika. Na mimi kwa sehemu nilijitoa kwa wakati wangu. Kwa yale mapungufu ambayo nilikuwa nao naomba mnisamee, kwa sababu mimi ni mwanadamu. Pia nitashirikiana na katibu anayekuja kwa kila kitu ambacho atahitaji kutoka kwangu. Mungu wa mbinguni awabariki, mkawe na uchaguzi mwema, muwe na siku njema. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru wanachilipamwao. Kwa jina naitwa Tumbugi. Niwashukuru kwa ajili ya ushirikiano kwa kipindi chote ambacho tulikuwa pamoja, viongozi wote wa aina mbalimbali kwenye vitengo ambavyo tulikuwepo navyo. Niwashukuru kwa ajili ya ushirikiano pamoja na wanachama wote. Kwa kweli namshukuru Mungu hamkutuacha katika uongozi ambao tulikuwa tumepita nao. Lakini wakati na wasaa umefika ambao ni wakati wa uchaguzi. Tunaenda kufanya uchaguzi kwa ajili ya kupata viongozi ili kuendeleza hii taasisi yetu. Nipende kuwashukuru, pia nipende kuwakaribisha katika uchaguzi tunaoendea. Mtusamee kama viongozi, kama kiongozi katika kazi zetu tumefanya mengi mazuri na pia tumefanya mengi mabaya. Kama binadamu lazima tuwe nayo yote. Huwezi ukafanya vitu ambavyo vimekamilika. Tunaomba msamaha, tusamee, mnisamee kama kiongozi. Nawapenda sana. Asante.
Asante.
Chilipamwao. Chilipamwao.
Kwa pamoja tunaweza.
Sali Chilipamwao. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Niko Mali Ntandala, ndiye niliyekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Tunduma, yani Chilipamwao. Nafasi tuliyopewa ni nafasi ya kuaga, kwa maana ya kwamba kukabidhi madaraka kwenye kamati ya uchaguzi, na leo ni siku yetu ya uchaguzi. Kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kukilinda kikundi chetu, lakini kulinda uhai wa sisi wanachama wa Chilipamwao. Namshukuru sana Mungu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutupa nguvu katika nyakati zote, nyakati ngumu na nyakati nyepesi. Mimi kama mwenyekiti, zipo nyakati ngumu ambazo hazikuwa mapenzi yetu tulizipitia, lakini Mungu huyu nayemtaja alitupa ujasiri tukakabiliana nazo. Zipo zilizokwisha, lakini zipo ambazo hazikwisha. Bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Mimi kama niko Mali Ntandala, mwenyekiti nayemaliza muda, yapo ambayo niliyafanya yakakamilika, yapo ambayo niliyafanya hayakukamilika. Lakini katika vitabu vyote yale ambayo hayakukamilika au yale ambayo tuliyafanya chini ya kiwango, ndio ubinadamu ambao Mungu alituagiza kwamba anayeweza kufanya kwa ukamilifu ni yeye na malaika zake tu. Sisi ili tuwe binadamu, yapo ambayo hatuwezi kuyafanya, ili kutoa ushuhuda kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu mkamilifu ni yeye tu. Yale ambayo tuliyafanya chini ya kiwango na yale ambayo mimi niliyafanya chini ya kiwango, dhamira yangu inanituma kuwaambia leo, hayakuwa mapenzi yangu,
Niliyafanya chini ya kiwango kwa sababu mimi ni mwanadamu, na ili ubinadamu wangu ukamilike, ndio maana niliyafanya chini ya kiwango. Toka sisi viongozi tumeingia madarakani, uchumi wetu haujawahi rudi nyuma. Kila siku tunaiona hatua mbele, pamoja na changamoto. Kila siku tunaiona hatua moja mbele.